Nilikuwa nikisema hii mambo ya Thika City yetu. Hii Thika City mi najua kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na tukikuja hapa tukiwa na mjadala mzuri na nyinyi mtaelewa ile kitu mi nasema. Kwa vile hii Thika tutakuwa tunapata bilioni 1 kwa kila mwaka. Kila mwananchi wa Thika atakuwa ameandikiwa na World Bank, mtoto, mama, mkongwe, msichana, mvulana, kila mwaka uko na pesa yako dola 20 ambayo inakuja kwako. Tutasema ya kwamba hiyo ndio njia ile nzuri yetu ya kuhakikisha kwamba tumepata mabarabara, tumepata mahali ya wachuuzi wetu, our hawkers. Mtakuwa na mahali pazuri penye heshima ya kufanyia kazi. Utakuwa unapata pesa ile unakuza ile kazi yako nayo. Hii mahospitali yetu tutapata madawa. Maji yetu tayari mimi nimeshapewa karibu bilioni 5 na iko kwenye account sasa, tulipatiwa na rais. Kwa vile nilimwambia tunatengeneza Thika ikuwe city. Tuishapata 5.7 billion iko kwenye account saa hii ya kutengeneza maji kila mahali Thika. Tumeshapatiwa barabara ile dual carriageway kutoka kule kwa Thika ile roundabout kwenda mpaka Kolping, tumepewa ikuwe dual carriageway. Utu tu barabara tu kuingia kule ya kuingia wapi Kiganjo, Landless wapi, hutu tu barabara yote tumepata pesa ambaye itatengenezwa pamoja na hiyo contract. Ndio hii mahali yetu tukikuza hizi industry zile zetu, ndio niliita Thika Industrial Smart City. Vijana wetu hakuna siku ingine unatafuta kazi. Kazi itakuwa hapa mahali tupo jameni. Na niwaambie kwa vile haikukuwa siku ya kuongea hayo, tumekuja usafi, lakini mwache niwaambie jameni ya kwamba watu waelewe ya kwamba hakuna mtu anapenda kukuwa na shida. Hata ule mchuuzi unaona ni hoka, anaamuka ndio atafute riziki. Angelikuwa na mahali pazuri kwenda kushinda hapo, angeenda hapo pahali pazuri. Na kwa hivyo kama tunapata nafasi ya kuboresha ile kikao, na nikasema hawkers wetu wa Thika muelewe, hata London, hata New York kuna hawkers, lakini wanaitwa street vendors ambao wanaketi mahali pazuri pasafi, ako na leseni, ako na pesa ya kufanyia biashara. Ndio nikasema hii Thika tutaiunda, kila mtu atakuwa na mahali pake pazuri, tutakuwa mahali ya kuangaliwa na Afrika nzima. Vile mnaona Afrika na dunia nzima wakikuja sasa Kenya, wanasema wanaenda Kisumu. Kisumu ndio imekuwa city. Sisi ndio tuko karibu na Nairobi. Kwa hivyo hakuna pesa zinapelekwa Kisumu tena, zinakuja hapa Thika kwetu. Mtu wa bodaboda anapata mtu wa kubeba, mtu wa kahoteli anapata mtu wa kukula, mtu mwenye ako na kateksi unapata mtu wa kubeba, kwa vile pesa zimekuja na zimekuja kwenye madolari jameni, dola. Alafu sasa sisi tunataka kuanza kurudi nyuma, lakini mi najua tukishaongea vizuri, tukishawaeleza watu waelewe, tuko safari moja.